Na ningependa kusema kwamba hiyo ushindi ni ushindi wa watu wa Machakos, ni ushindi ya watu wa Lower Eastern, jamii ya Wakamba, na pia ni ushindi ya kiongozi wa area yetu, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Ningependa kusema kuna viongozi ambao wanajaribu kusema kwamba walichangia ushindi wetu. Tukianza na governor wa Machakos County, Dr. Alfred Mutua. Mimi ningependa kuambia Dr. Alfred Mutua, wakati tulikuwa tunashindania hiki kiti, ulikuwa na candidate wako, ulimwaga pesa, ulionga watu, ulitumia serikali yetu ya kaunti ya Machakos, na wakati uliona kwamba utashindwa, ukaona tsunami inakuja, ukajificha. Sasa unaanza kuongea, unasema kwamba tulikuwa na wewe, ati ulijiondoa ndio Wiper iweze kushinda. Huo sio ukweli. Wale watu walikuwa wapigie candidate wa Chapchap ndio walipigia candidate wa UDA. Zile kura walipata ambazo ni kama 15% ndio zile kura wangepata wangekuwa wameshikana. Kwa hivyo kwa sasa tunasema Wiper is the party to beat in Lower Eastern, na tunatoka hata Ukambani sasa tutembee kule kwingine. Ingine ningependa kusema ni kwamba senator aliyekuwa wa Machakos wa kwanza, Mheshimiwa Johnston Nduya Muthama, alitutangazia kama wakaazi wa Machakos vitu mbili. Ya pili sitasema kwa sababu ni aibu. Alisema sijui atajinyonga, hiyo mimi sitamwambia atimize. Lakini alisema atashindana na Kalonzo, na kama Kalonzo atamshinda atajiuzulu kutoka kwa siasa. Nataka kumkumbusha, wewe ni kiongozi, uliongea tukikusikia na tukikuona, na watu sababu wanakuamini kwamba uliongea ile ambayo ilikuwa inatoka kwa roho yako na akili yako. Tafadhali jiuzulu. Hatutakuwa na Muthama wawili wakiongea kwa function zetu. Sasa tuko na Muthama yule tutapea nafasi, ambaye ni senator, ambaye ni mama, tutampa nafasi ataongea. Lakini hata mzee akija kwa mazishi, mzee akija kwa harusi, mzee akija kwa function ya watu, atakaa kama wale wengine, asikize senator wake vile anaongea, asikize viongozi wale wengine vile tunaongea, lakini hatutakuwa na senator mwingine wa kando anaongea ongea kwa functions za Machakos County. Sasa nataka kuambia watu wa Machakos asanteni sana. Pia mlituonyesha kwamba nyinyi ni watu watulivu na ni watu ambaye muna heshima na ni watu wapole. Wakati kura zilipigwa Matungu, wakati kura zilipigwa Kabuchai, wakati kura zilipigwa kule London Ward, ikifika saa 4 kuna clerical officer wa IEBC alikuwa amepigwa kofi. Ikifika saa 5 iko mbunge alikuwa amepiga ile tear gas teke. Ikifika saa 6 iko mwanaume alikuwa ameraruliwa suruali. Ikifika saa 7 iko mwingine alikuwa amenyang'anywa pesa. Na ilikuwa ni vita kutoka asubuhi mpaka jioni. Machakos County ikiwa amani, Wakamba wamejitokeza, wamepiga kura na wamerudi nyumbani, kura zimehesabiwa na mshindi ameebuka. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wa Machakos County asanteni. Ikija kufika 2022 wembe ni huo huo tu. Tutaamka mapema, tutapigia Wiper na ambaye tutakuwa na Kalonzo Musyoka, tutakuwa na governors, tutakuwa na senators, tutakuwa na wajumbe wa chama chetu cha Wiper. Tukiwapea kura 90% plus, tutarudi nyumbani tungoje, na tutakuwa na fujo area yetu. Kuna ile muungano ya wanasiasa ambaye imeanza juzi ambaye inaitwa Sacred Alliance. Na sacred ni kitu ambaye iko na Mungu ndani yake, ambaye imeunganisha viongozi Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula na Gideon Moi. Wakiwa pamoja wamesema watashikana kuenda mbele, na wamesema pia kuna viongozi wengine wa kisiasa ambao wanawakaribisha ili waje washikane pamoja waweze kupeleka Kenya mbele. Kwa ile Sacred Alliance, Kalonzo Musyoka kabisa tunaona ako na ukakamavu wa kisiasa, tunaona ameshinda kiti na over 80%, tunaona kwamba ako na experience zaidi ya wenzake. Tungewaomba washikane pamoja, na mambo ya kuchagua ni nani sisi hatutawaambia, lakini tunaweza kuambia tunaona Kalonzo wako afadhali, lakini tutawaambia wao wakae chini, wakati ukifika waongee wakiwa wenyewe bila kutuma brokers wa kisiasa, wachague kiongozi alafu watuambie huyu ndio wamechagua. Lakini ndani ya hiyo muungano ndio tutapata rais ambaye anakuja wa Jamhuri ya Kenya 2022. Hii chama inaitwa UDA. Unajua Wycliffe Musalia Mudavadi, His Excellency, ambaye alikuwa Vice President na ni kiongozi kule Western na ni party leader wa ANC, alisema hii kitu inaitwa UDA is just a bubble, na akaambia watu wa Machakos, "Can you burst the bubble?" Kwa sababu wakisikia kiti imeitwa hata ya village manager wanasimamisha mtu, wakisikia sijui ile ya wale cattle dip wanasimamisha mtu. Sasa hii mambo wameona huku Ukambani, ile vumbi wameonyeshwa, sijui kama watasimamisha mtu tena hivi karibuni. Ningewaomba waende kwanza wajenge chama vizuri, wajipange, tukutane 2022. Lakini kuja kujaribu kuingia eneo la Ukambani bila kupitia mahali Kalonzo yuko, hiyo ni kupotea. Na wale viongozi wengine wanataka kuongea na jamii yetu, sisi tunawaambia bila wasiwasi, ukitaka kuongea na hii jamii ya Ukambani, ongea na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mahali anatuelekeza ndio tunaenda. Walifikiri ni uongo. Pesa imemwagwa, ilikuwa inabebwa na wheelbarrow, inaletwa, inazungushwa. Wakamba wakakula pesa, kura wakapea Kalonzo. Ikaletwa ile ya serikali ya Mutua, Wakamba wakakula pesa, wakapigia kura Kalonzo. Kwa hivyo in 2022 the man to discuss any issues ya leadership ya Ukambani is His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.